Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiendelea na taarifa zetu za NTV Weekend. Licha ya kuwa Mahakama Kuu imesitisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023, Rais William Ruto na wandani wake wa kisiasa wamezidi kupigia debe sheria hii, wakiwataka wale ambao wana pingamizi kupeana njia mbadala za kukusanya fedha za kufadhili bajeti. Akizungumza mjini Molo, kaunti ya Nakuru, Rais Ruto anashikilia kuwa kwa mara ya kwanza taifa lote limefahamu na kujadili mswada wa fedha, akiwataka upinzani usite kupanga maandamano. Na kwa wale wenye madeni, Rais Ruto anasema kuwa watu milioni 7 wameondolewa katika CRB. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Rais William Ruto hii leo ameonekana kukwepa siasa za nipe nikupe kuhusu sheria ya fedha ya mwaka 2023, asishtumia kwa kukosa kuzingatia maagizo ya mahakama iliyositisha utekelezaji wa sheria hiyo.
Sasa
Ruto badala yake alisifia mjadala uliofanyika kote nchini akisema ni hamasisho nzuri.
mwaka huu ni mwaka peke yake Kenya watu wamejua, Wakenya wamejua kuna kitu inaitwa finance bill. Lakini finance bill haikuanza mwaka huu, ilikuwa miaka yote, lakini ilikuwa inafanywa tu huko na chini na ukora na nini na nini. Yetu tumesema tuweke kwa meza, wacha Wakenya wajadiliane.
Lakini licha ya kupima matamshi yake, rais hakukosa la kuwatupia wapinzani akidai kuwa huu si wakati wa kuandaa maandamano.
Kuna watu wengine wanatuambia ati njia ya kupunguza ati gharama ya maisha kwa Kenya ama kupunguza gharama ya unga ati ni kuweka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka ngapi bei ya unga itakuja chini?
Even when they were voting, some of them did not know what they were voting for. In fact, one of the clauses ambayo walikuwa wanafikiria wanapiga kura ya kupinga, walipiga kura ya kukubali. Kwa sababu wanauliza, "All those of the opinion say aye," mtu atakuwa amelala aye, kumbe anatusaidia kura yetu badala apige kura ya vile wale watu walikuwa wanasema.
Mimi niko na mtu ambaye ananisaidia.
Na huku akiwasifia wakazi wa kaunti ya Nakuru kwa kuwa wepesi wa kulipa mikopo haswa kwenye hazina ya mahasla, Ruto anasema kuwa mojawapo ya ahadi zake kwenye kampeni, ingawa haijathibitishwa, imetimizwa.
Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba we have made that commitment come true. Wakenya milioni 7 ambao walikuwa wamekuwa blacklisted, wote tumewaondoa katika blacklist.
Eneo la Molo kila wakati wa uchaguzi hukumbwa na joto si haba la kisiasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua alirejelea matukio ya mwaka uliopita.
Ati wewe ukichaguliwa kama rais, ati watapigwa, watahamishwa hapa. Mimi nilikuja hapa nikawaambia ni uongo, haiwezekani. Huyu rais ni mcha Mungu, sisi tunamuelewa na tunapendana na tunaelewana na anapenda jamii yetu. Sisi tumerudi hapa tangu uchaguliwe, sasa tunaenda mwezi 10. Kuna mtu yeyote ameguswa hapa? Si ulikuwa ni uongo mtupu?
Serikali ya Kenya Kwanza sasa itaelekeza macho yake kwenye mahakama kuu mnamo tarehe 5 mwezi huu, ambapo uamuzi kuhusu kesi dhidi ya sheria ya fedha ya mwaka 2023 itaamuliwa. Lakini hata hivyo, Rais Ruto anashikilia kuwa atarejea Molo kuzindua mradi wa nyumba za bei nafuu hivi karibuni.
This morning nilijua president akifika hapa ataniuliza maneno ya Kasarani, na mimi sitaongea sana cause nitamwachia akuje atuambie the promises he made wakati wa campaign. Kila siku anatupigia simu anasema shamba mumepata, pesa iko, tunataka kujengea watu.
Hatua yetu ya kwanza ni kuja kujenga nyumba 5,000 hapa Molo, na tutaanza na nyumba za wale watu wanaishi pale Kasarani. Nyinyi mnanielewa? Na mimi narudi hapa mwenyewe kuja kuzianzisha.
Je, ashaufahamu uamuzi? Sydney Chazima, NTV.
Naam, tukielekea kule kaunti ya Mombasa, shughuli za upokezaji wa meli za mafuta usiku imeng'oa nanga bandarini.